Na mtazamaji, kwa kiashiria hicho ni dhahiri ya kwamba hivi sasa ni wasaa wa kudunda dunda viwanjani na mwanamichezo wetu Aaron Mpanduka yuko hapa tayari kabisa kutujuza yale ambayo yamejiri upande huo. Aaron, karibu.
Na mtazamaji, ni kamini mzima afya na kualika katika habari za michezo na burudani. Unaanza taarifa kuhusiana na timu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ama ukipenda iite timu ya soka ya Yanga. Ni kwamba Yanga yenyewe rasmi imezindua kampeni yake ya kutoa hamasa mtaa kwa mtaa ili kuhakikisha kwamba mashabiki wanaujaza uwanja katika mchezo wao wa Jumapili dhidi ya timu ya soka ya TP Mazembe ya Congo DR, ukiwa ni mchezo wa hatua makundi ya shirikisho barani Afrika. Yanga imeanza kampeni hiyo katika viwanja vya Mbagala Zakhem vilivyopo Mbagala jijini Dar es Salaam na vikihusisha mashabiki wengi lukuki ambao wamejitokeza katika viwanja hivyo. Ali Kamwe ambaye ni afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga amesema kwamba wao wamejipanga na wako tayari kwa ajili ya mchezo huo na kila kitu kiko vizuri, ni jambo tu la mashabiki na wanachama kujitokeza kwa wingi ili kuleta hamasa katika mchezo huo kuhakikisha kwamba Yanga anaibuka na pointi tatu katika siku hiyo.
Sisi wananchi tunamwahidi mama yetu kipenzi kwamba tunakwenda kupambana kuzichukua hela zake, na hatuja focus kuchukua milioni 5. Kwa watu wengine, kuna mtu alikuwa ananidokeza hapa, kwa watu wengine hawa tunaocheza nao ni TP Mazembe, lakini kwa sababu wanakuja Benjamin Mkapa na wanakuja kucheza na klabu kubwa na bora Tanzania, hawa tumebadilisha jina. Hawa wanaitwaje? TP TP. Na lazima uzembe wao watauona Jumapili Benjamin Mkapa inshallah.
Lakini wakati hao wakiendelea kwa Yanga kule Mbagala, kwingineko wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao zamani walikwisha zindua kampeni yao ya mtaa kwa mtaa kuhamasisha mashabiki kujaza uwanja, wao walikuwa wanaendelea kupiga hatua katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kukusanya watu, kukusanya kijiji, kuhamasisha watu kwa ajili ya kujaza uwanja katika mechi yao ya siku ya Jumamosi. Hii ni mechi ya ligi mabingwa barani Afrika, Yanga Simba wakipiga dhidi ya Raja Casablanca ya pale nchini Morocco. Ahmed Ali ambaye ni afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, yeye anasema kwamba kila kitu kiko vizuri, lakini pia amepata fursa ya kupiga kijembe kidogo kwa upande wa pili wa wanayanga ambao wao wamezindua kampeni yao siku hii ya leo wakidai kwamba kama vile wamewaiga hivi.
Ni siku ya kumsomea hukumu Raja Casablanca atuachie alama tatu. Hatujawahi kushindwa jambo tunapokuwa Benjamin Mkapa. Alikufa Al Ahly hapo ambaye ndio mkubwa wa Afrika. Amekufa hapo Kaizer, amekufa Orlando, amekufa Berkane, bingwa wa Afrika kombe la shirikisho. Nani? Raja Casablanca.
Tuvume katika uga ya kimataifa hivi sasa, na huko tunaambiwa kocha mkuu wa timu ya soka ya Arsenal the Gunners Mikel Arteta, yeye anasema bado ana matumaini ya ubingwa licha ya kufumuliwa bao 3-1 na Manchester City katika mchezo wa ligi kuu soka England. City mara baada ya kuifunga Arsenal 3-1 sasa yuko kileleni katika msimamo wa ligi akitofautiana na Arsenal kwa mabao ya kufunga na kufungwa. Kwingineko twende katika mbio za magari ambako dereva wa mbio za magari Lewis Hamilton amesema kupigwa marufuku kwa madereva wa langalanga kuzungumza hiyo haitamzuia yeye kuzungumza hisia zake. Hamilton, dereva pekee aliyewahi kueleza wasiwasi wake kuhusiana na sheria mpya inayokataza taarifa za binafsi za kidini na za kisiasa bila kibali cha maandishi. Bodi inayoongoza FIA inasema itafafanua maana ya sheria mpya iliyoanzishwa mwaka huu. Hamilton anasema hakuna kitakachomzuia kuzungumza kuhusiana na mambo ambayo anayapenda. Amesema mchezo una jukumu la kuzungumza na kujenga uelewa juu ya mada muhimu, hasa wanaposafiri kwenda sehemu tofauti tofauti. Mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kunifuatilia kuanzia mwanzo hadi kufikia hivi sasa. Nahitimisha habari za michezo kwa sasa na nakurejesha studio nambari 1 kwa ajili ya kuhitimisha taarifa ya habari katika siku ya leo.
Asante sana Aaron Mpanduka kwa habari hizo za michezo na burudani. Na mtazamaji, hivi sasa tunahitimisha Tumaini Habari kwa kupata utabiri wa hali ya hewa katika kipindi cha saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hapa nchini Tanzania, TMA.
Habari ya usiku, naitwa Tabu Kwedilima na huu ni utabiri wa hali ya hewa. Karibu. Upepo wa pwani ya bahari ya Hindi unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kwa pwani ya kaskazini na 20 kwa saa kwa pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi upande wa kaskazini na madogo upande wa kusini. Na kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kufikia nyuzi joto 34 mkoani Kilimanjaro, wakati mikoa mingine ni viwango vidogo chini ya hiyo 34 mkoa wa Kilimanjaro. Usiku wa leo tunatarajia hali ya mvua katika mkoa wa Singida, magharibi mwa nchi yetu, kuelekea nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro mpaka mkoa wa Ruvuma, lakini sehemu nyingine zilizosalia zinatarajiwa kuwa ni kavu kabisa kwa usiku huu. Na siku ya kesho maeneo mengi yanatarajiwa kupata hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika sehemu chache, hasa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria kasoro mkoa wa Simiyu, magharibi mwa nchi yetu, mkoa wa Singida kuelekea nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma. Lindi, Mtwara pamoja na mkoa wa Dodoma tunatarajia kupata mvua na vipindi vya jua katika sehemu chache. Mkoa wa Simiyu, nyanda za juu kaskazini mashariki kuelekea pwani ya kaskazini tunatarajia kupata vipindi virefu vya jua. Hadi kufikia hapo ni mwisho wa utabiri wetu kwa siku ya leo. Asante kwa kuwa nami.
Na kwa ripoti hiyo kutoka TMA, Tumaini Habari haina la ziada. Shukrani kwako mtazamaji, lakini pia tuwashukuru wale ambao wameshiriki kwa namna moja ama nyingine kuandaa taarifa hii, waandishi wetu kutoka mikoa mbalimbali, lakini pia kwa niaba ya mwenzangu Aaron Mpanduka ambaye alisimama katika upande wa habari za michezo na burudani. Mimi ni Anet Nyoni na nikutakia utazamaji mwema vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako Tumaini. Ni kuage kwa heri kwa sasa.